Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Alright, kama mdau habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba uko nami G kama G Queen wa Mchongo. Siku ya leo nimetembelea sehemu fulani amazing ambako nimekutana na mwanakaka ambaye cha mshangaza anaishi na nyoka kabisa, nyoka kabisa. Ukishuhudia hapa iko nayo mkononi. So sitakuwa na mengi ya kumuongelea lakini atajiongelea mwenyewe. Mambo vipi?
Kama kawa.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Boazi.
Boaz. Hivi ulifikiriaje kuishi na nyoka kama hiyo?
Ah, ni kupendelea tu. Napenda kuishi na nyoka. Na nyoka ni kitu kile napenda.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo unapenda kuishi na nyoka na unaipenda kabisa.
Ndio kabisa.
Kivipi? Kwa sababu kwa binadamu wa kawaida sio urahisi kabisa.
Ah, yaani sema kiufupi mimi kwa jina asili naitwa Boa. Na Boa jina kwa Kibembe inaitwa nyoka la mori boa, yani nyoka kubwa sana ile sato.
Okay.
Sasa mimi napendelea nyoka sana kabisa.
Ni maajabu, ni maajabu kwa sababu kuishi na nyoka sio kawaida. Na vipi familia inasemaje?
Ah, familia ni uhakika tunayo nakubali. Sababu kitu hawezekani kitu mimi napenda, mimi kitu nakihitaji na watakihitaji tu. Yaani lazima.
Na kuhusiana na jina hilo, je, ushawahi kumuuliza baba linatokana na nini? Labda ni la kwenye ukoo au vipi?
Eh, jina ni kwenye ukoo.
La kwenye ukoo.
Eh.
Ndio kwa maana unapendelea kuishi na nyoka.
Eh.
Au sio? Hata hivyo umenitisha.
Uhakika. Na nini sasa?
Umenitisha sana kwa sababu nyoka ni mdudu ambao uko tofauti na wadudu wengine.
Yaani ukizoea kitu lazima nako kitakuzoea. Yaani nyoka ishanizoea kiufupi.
Okay. Kwa hiyo nyoka yako inaitwa jina gani?
Inaitwa Le Roi des Jeunes.
Le Roi des Jeunes. Ndio nyoka yako inaitwa. Ah, ndugu, umenipiga na kitu kizito au vipi?
Ah, kweli.
Kweli kabisa.
Eh.
Ni sawa, ila kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu hivi ni kitu gani ambacho unakipendelea katika maisha yako tofauti na nyoka?
Ah, mimi napendelea sana kutafuta maisha. Vijana wenzangu tafuteni maisha. Sio kukaa msiko. Sio unajua kila kitu. Kweli mnakuta mtu ana hela, lakini ana hela za kula na kuvaa basi. Yaani mimi na hela za kula na kuvaa basi, uhakika tu dada.
Kwa hiyo una hela za kula na kuvaa, unajishughulisha na nini?
Ah, mimi waga mimi na posti.
Unaposti.
Yeah.
Unaposti nini? Mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu unaposti nini?
Yaani waga mimi na posti vitu mbalimbali mtandaoni, joka ama nyoka.
Kama
Yaani minyama mingi mingi tu mtandaoni.
Ah, ndugu yangu, mbona unatisha hivyo? Unatisha kabisa. Eti uoga unaposti nyoka, minyama mingi mingi, so hatukuelewi kivile.
Nani sasa muelewa hapo ndani?
Sawa, ni sawa, uoga unaziposti kivipi?
Ah, yaani kitu kile mimi nakihitaji, nahitaji watu wengine wafahamu kama hii ni nyoka gani na inaitwa jina gani, okay, yaani kiufupi.
Uoga unaposti, unavisafirisha au kivipi?
Mtandaoni tu Facebook, WhatsApp, TikTok, mambo kama na
Kwa hiyo uoga unashika picha unaposti kama hivyo.
eh, eh.
Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kukufuatilia zaidi, anaweza akakupataje kivile?
Ah, kwa jina tu ya Le Roi des Jeunes, akiingia tu andike tu Le Roi des Jeunes atanipata pale mtandaoni. Ah.
Leo umenifurahisha jamani, nimekutana na star wa manyoka. So amenitisha kivile, lakini nafikiri sitakuwa na mengi ya kuyazungumzia, lakini ameenda kuwazungumzia. So kwako wewe naamini una moja mbili tatu kutokana na jina lake na story nzima ambayo ameitoa kwa ajili ya maisha yake. So ni kama hivyo. Asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba ulikuwa nami G kama G.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.